Wanahofia tarehe 8 itakuwaje.
Wanahofia wachezaji walikuwa wageni bado hawajawazoea.
Nikwambie kitu kizuri dadangu kinaonekana hata mwanzoni kabisa, mapema unajua kabisa hapa hiki kuna kitu kizuri, lakini kama kitu sio yakieleweki, wewe mwenyewe unakuwa na doubt kidogo, yaani unakuwa na hofu, unaona hapa kweli nitaenda kumuweza yule mwamba wa Lusaka, Pacome Zouzoua, Jean Baleke? Hapana, kwa kikosi hiki wale wana Debora.
Kwa hiyo wewe hawajakutisha hata kidogo.
Mimi kusema la ukweli, mi jana badala ya kusema zitakuwa 7, mi nikaona kama zinaenda kuwa 9.
9.
Haki ya Mungu nakwambia.
Wewe.
Na kuapia Mungu wangu. Yaani kile kitumbua na ile supu vinaenda kuishia kwao.
Kitumbua
na ile supu vinakwenda kuishia kwao.
Hatari sana. Lakini kwa namna ambavyo leo tukio lako unalitazama litakwenda kuwa na ukubwa kiasi gani?
Dada, labda nikueleze kitu kimoja. Unajua Yanga bwana, tunajibu kwa vitendo. Hapa ninavyokuambia, hapa nje kuna watu zaidi ya 50,000. Hapa nje tu kuna watu zaidi ya 50,000.
Tumeona
Uwanja unataka watu 80,000. Ndani kuna watu zaidi ya hawa idadi ya uwanja. Sisi tunashindwa kuelewa, lakini nimeona kuna utaratibu unaandaliwa kabambe wa kutumia hapa shamba la bibi. Tunaenda kutumia na shamba la bibi kwa mara ya kwanza leo tunaenda kutumia hapa. Kwa sababu watu waliokuwepo hapa ndugu yangu sio wa kawaida. Yaani sio wa kawaida. Mjomba wangu Fiela hapo anaona, anaelewa kabisa kwamba shughuli tunaenda kuifanya leo wananchi sio ndogo. Mimi nataka nimwambie kitu kimoja mtani, cheza na wengine lakini kwa Yanga we uogopi.
Wanasema sio uwanjani, mpaka kwenye baa mnajaza huku. Yaani kwamba uwanja umefunika.
Wananchi unapozungumzia swala linalohusu jambo lao, hawana jambo dogo. Yaani kila kitu wanataka kukifanya kwenye ukubwa wake. Si umeelewa? Yaani sisi hatuna dogo kama huyu mmiliki wa radio.
Na unatamani kumuona leo akifanya balaa gani pale kwenye utambulisho?
Yule bwana kuna surprise ametuandalia. Mimi binafsi naijua.
Ipi?
Mimi naijua, sisemi.
Basi tuoneze.
Kodi siwezi kutoa.
Tuoneze basi.
Yaani kodi siwezi kutoa.
Tuoneze basi mashabiki.
Washabiki wangu nataka niwaambie kitu kimoja. Nyie ingieni vya kutosha tu. Hiyo kodi inaanza na nyinyi kuingia vya kutosha. Kwa sababu mpaka sasa hatuna wasiwasi. Sisi watu wa Yanga kabisa tunaona kabisa leo hatuna wasiwasi kwamba tumejaa, tunaenda kutisha hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo kodi ya Manara mtaielewa. Bwana.
Bwana leo yani surprise moja haijawahi kutokea tangu dunia iumbwe.
Manara anajua cha kufanya. Yaani yule mtu hana jambo dogo. Yaani mimi yule akinena mimi nani nibishe? Yaani yule kama bwana, yani kama mtume vile. Akitoa neno, basi sisi inabidi kufuata tu. Si umeelewa? Manara anajua jinsi gani ya kufanya kitu kwenye tamasha.
Kuna ile foko ile melody fulani inapiga hivi.
Baba, chama baba, chama. Sasa leo unajua naenda kumtambulisha nani? Dube baba, Dube we, Dube, Baleke. Ase, Manara.
Alafu namalizia ile wananchi.
Wananchi. Hiyo anaiweza mwenyewe tu.